Wadau na wadakuzi, Eric Omondi has won the hearts of Kenyans, na ni baada ya kumsaidia huyu kaka anaitwa Muiruri ambaye alitrend kwenye mitandao ya kijamii that is few days ago, akiwa amemshikilia mtoto wake ambaye alikuwa ashaiaga dunia. Na baada ya hiki kisanga kuweza kutendeka, Eric Omondi aliweza kujitokeza na kuweza kuomba Wakenya na timu Sisi kwa Sisi waweze kumsaidia Muiruri na kumpa support kwa sababu yale ambayo aliweza kuyapitia kwa kumpoteza mtoto wake wa 11th month kule Gatundu. Na hivi sasa Eric Omondi aliweza kupatiana update na kusema kwamba hivi sasa wameweza kufikisha takriban ya 750,000 pale. Na Muiruri alienda kuweza kuelezea stori ya kwake, ambapo alisema kwamba alifika pale Igegania Hospital ambapo alikuwa amempeleka huyu mtoto wake wa 11 months aweze kuwa admitted pale, na alipofika pale aliweza kupata changamoto nyingi sana, na akaambiwa kwanza huyu mtoto wake hawezi kuwa admitted mpaka aweze kuregister Social Health Authority, yani SHA, na ikaweza kupelekea huyu kaka Muiruri ambaye alienda mbele na kuweza kuomba mtu mwingine aweze kumtumia hela ya kuweza kurejista, na akatumiwa 306 pale na akaweza kurejista pale. Na akisema hayo yote waliweza ku delay kuweza kumpa huu mtoto matibabu, eti process ya SHA ilikuwa very slow, na pia kulikuwa na mgomo wa madaktari pale. Na wakati alidemand aweze kupatiwa ambulance, aweze kumchukua mtoto wake, aweze kumpeleka into another facility, na huyu driver wa ambulance alienda mbele kusema kwamba eti alikuwa busy akinywa chai, so hawezi make it kuweza kumchukua huyo mtoto wake aweze kumpeleka into another facility pasipo kupokea instruction za kuweza kumsaidia pale. Na akaweza kusema kwamba baada ya kuona hivyo ndiposa aliweza kunotice kuna changes kwa mtoto wake ambaye aliweza kumpoteza baadaye. Tumsikize.
Alikuwa tu anatibiwa hapo kwa hakuingizwa ward hapo nje. Nikapigia mtu mwingine nikamuuliza tufanye namna gani. Akaniambia kwanza ni register saa ati ndio SHA ni register na ni register ikiwa pamoja na penalty, ati ndio penalty ndio ianze kufanya kazi.
Mm. Sure. Penalty. Mm.
Nikatuma na simu yangu 3,600. Nikakuta tu mtoto ako kwa mikononi ya mtoto wangu amemshikilia.
Mm.
Nikauliza daktari kwa nini, akaniambia ati ile process wanatumianga huko, hiyo process wanatumia ni process kubwa kwa sababu mahospitali wamegoma.
Mm. Mm.
Ama sister akasema hapana, mtoto hawezi akatibiwa hapa. Akaniuliza shida gani, nikamwambia nataka ambulance ama nipewe nini hewa
Mm. Oxygen.
oxygen niweke kwa gari yangu.
Mm. Mm.
Kuko na rafiki yangu alikuwa na gari na nilikuwa nataka oxygen tubadilishe, sababu mtoto tu kumtoa oxygen kidogo alikuwa anaanza kutetemeka.
Mm. Mm. Mm.
Nikapewa namba ya dereva wa ambulance, akaniambia hatokagi na vile tunafikiria, anaendaga kazi na mpango na hajapigiwa.
Mm. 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 Mm.
Dereva alikuwa hapo Mang'u akikunywa chai,
Alikuwa anakunywa chai.
alikuwa anakunywa chai. Kwanza aliniambia niko Mang'u, nikamwambia si ukuje hapa kwa haraka kwa emergency. Akaniambia hakuendangi hivyo, unaendaga na mpango. Nikaona huyu mtoto anabadilika, hata macho, mikono vile alikuwa.
Mm.
Nikapatwa na hasira, nikaanza kulia, nikaanza kupiga mayowe, na ndivyo watu walikuja kuzingira kuona ni nini.
Mm.
Nikapatwa na hasira mpaka nikaambia wagonjwa walikuwa wamepanga laini waondoke, kwa sababu hakuna matibabu.
Mm. Kuna usaidizi.
Na ndivyo nilikasirika.
Mm.
Huyo mlinzi wa gate akakuja kuniuliza kwa nini niko na hasira hivyo. Nikasikia uchungu sana, na hiyo video inaonekana pale nikimfukuza.
Mm. Mm. Mm.
Sijui mambo ilinitoka wapi, kwa sababu mtoto tayari amefariki.
Mm.
Nikachukua hiyo maiti ya mtoto wangu, nilikuwa nalia nikiwa nimeshika mtoto wangu, kwa sababu niliona ni vibaya wananifanya, na ndivyo watu walianza kuingilia.
Mm. Mm. Mm.
Hata nakumbuka maaskari wa polisi walikuja wakaniuliza kwa nini.
Mm.
Nikawaambia waniweke pingu na waweke mtoto wangu pingu, kwa sababu niliwauliza gari itapatikana ya kumpeleka mochari, na hakuna gari ilikuwa inaonekana ya kumpeleka akiwa hai.